Ni kutoka katika ofisi za Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambao leo katibu mkuu alikuwa akizungumza na kutolea ufafanuzi kuhusiana na kanuni, sheria pamoja na utaratibu wa wasanii, mameneja pamoja na wadau mbalimbali wa muziki kuweza kujisajili na kutambuliwa na baraza hili. Lakini si hivyo tu, namna ambavyo vibali vinavyotakiwa kulipiwa kwa ajili ya matamasha mbalimbali ili kuepuka faini ambazo zimewekwa kulingana na taratibu pamoja na sheria. Nikukaribisha kumsikiliza katibu akitoa ufafanuzi kuhusiana na hilo.
Ajenda yetu kubwa kwa nini tumewaita waandishi wa habari ni kuwakumbusha Watanzania na wadau wote wanaofanya kazi za sanaa nchini Tanzania. Hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la watu wengi kujishughulisha na kazi za sanaa, kuandaa matukio ya sanaa, lakini pia kumekuwa na wimbi la wasanii wengi kuingia nchini Tanzania kutoka nchi za nje, lakini pia kumekuwa na wimbi kubwa la wasanii wetu wa Tanzania kwenda nchi za nje. Kwa hiyo vuguvugu hili na wimbi hili la kazi za sanaa, sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, moja kwanza tunajivunia kwamba sasa hivi shughuli za sanaa zimepamba moto katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunapojivunia swala kama hilo, tunataka tuwakumbushe Watanzania kwamba kufanya kazi za sanaa, kujishughulisha na kazi za sanaa kuna utaratibu wake na kuna kanuni zake. Kwa hiyo ni kukumbushana, kwa sababu imeonekana wasanii wengi, hasa pia wasanii wakubwa, wanaweza wakaondoka tu nchini Tanzania kwenda nchi za nje bila kuwa na vibali vinavyowaruhusu wao kwenda kufanya kazi za sanaa nje ya nchi. Lakini pia kumekuwa na watu wadau wanaojishughulisha sana na kazi za sanaa, wanawaleta wasanii kutoka nje ya nchi, wanaingia Tanzania bila kufuata taratibu zilizowekwa. Lakini pia tumeshuhudia Watanzania wengi wakiandaa shughuli za sanaa, matukio makubwa, lakini hawafuati taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo tumeona tuzungumze, tuwakumbushe Watanzania. Na sisi sio tu kama Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wote tunakubaliana kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kwa kuzingatia sheria ya uanzishwaji wake namba 23 ya mwaka 1984 ikisomwa na marekebisho yake namba 5 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake namba 43 za mwaka 2018, linawakumbusha watu wote wanaojishughulisha na kazi za sanaa kama nilivyosema kuzingatia matakwa ya sheria na kanuni hizi. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, sheria na kanuni hizi zinawataka watajwa hao wote niliowataja kuzingatia matakwa yafuatayo. Moja, kujisajili na kuwa na vibali hai vya kuendesha shughuli za sanaa. Kwa hiyo wewe unaposema wewe ni manager, unawamanage wasanii fulani, sheria inakutaka kwamba ujisajili Baraza la Sanaa la Taifa ili uwe rasmi na uwe na kibali hai cha kufanya kazi yako. Kuwa na vibali hai vya kuendesha matukio ya sanaa kwa waandaaji wa matukio ya sanaa na matukio yanayotumia kazi za sanaa. Pia hata kama wewe unaandaa tukio, unasema kwamba bwana leo mimi namleta msanii mkubwa anatoka nchi za nje, tukio letu liko pale Mlimani City. Je, umejisajili na una kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa? Kwa hiyo pia tunawataka walipie ada ya kuwatumia wasanii kama nilivyozungumzia. Kama wewe unatangaza biashara yako ni kampuni, lazima upate kibali cha Baraza la Sanaa Taifa kwa kumtumia yule msanii husika. Kwa hiyo hapa nazungumzia na makampuni makubwa. Hata kama unafanya shughuli ya mpira, kuna gemu kubwa linachezwa, lakini kama una mpango wa kuwatumia wasanii katika kuwaburudisha wale watakao kuwepo pale, kumbuka Baraza la Sanaa la Taifa linakuhitaji wewe kufika na kupata kibali cha kuwatumia hawa wasanii. Wale wenye kumbi za starehe, za sherehe, hapa nikizungumzia kumbi za harusi, nikizungumzia night clubs, zote hizi zinatakiwa ziwe na vibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini hawa ma MC wanapoingia kusherehesha shughuli yoyote, ma MC ni wasanii, nao wote wanahitaji kuwa na usajili wa Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa Kuna makosa mengi yameainishwa kwamba kama mtu utakwenda kinyume na taratibu zilizowekwa, kuna adhabu kubwa. Adhabu ya kwanza, unaweza ukatozwa faini ya papo kwa hapo isiyopungua milioni 3. Yaani wewe umeendesha tukio la tamasha kwenye kiwanja fulani, haujapata kibali cha Baraza la Sanaa la Taifa. Kama tukio ni la tamasha ambalo kama ni la bure ni 300,000 tu, lakini kama unawatoza watu kiingilio unatakiwa kulipia milioni 2. Lakini kama umeshindwa kulipia 200,000 kwenye tukio la tamasha la bure, unaweza ukatozwa faini ya milioni 3 papo kwa papo. Lakini pia unaweza kufungiwa kujishughulisha na kazi za sanaa kwa kipindi kisichopungua miezi 6 au zaidi. Lakini pia unaweza kufungiwa usajili au kufutiwa usajili. Kama wewe umesajili hapa na umeendesha matukio bila kuwa na vibali vya Baraza la Sanaa la Taifa, unaweza ukafutiwa usajili.